To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Kama mnavyoona tuko katika msikiti huu, ni msikiti ndugu zangu watazamaji, na tuko katika eneo la Samburu katika kijiji cha Mwambani, na lengo kubwa la kuja katika maeneo kama haya ni kuja kuangazia huu msikiti mnaouona na kuwaambia watazamaji wapendwa ya kwamba si haki ikiwa mimi na wewe hatuwezi jengo kama hili kuwa ni sitting room yetu au kuwa ni mahali pa kulala au kuwa ni mahali pa kuishi, basi halikadhalika itakuwa si haki sisi nyumba ya Mwenyezi Mungu, nyumba ya yule ambaye ndo muumbaji, ndo aliotuumba sisi na akatutaka sisi tumjengee majumba mazuri ili tuweze kumsujudia, kisha nyumba yenyewe iwe ni nyumba namna hii. Kwa hivyo tuwaomba watazamaji wapendwa, tushirikianeni pamoja tuhakikishe kibanda kama hiki tukibadilishe uwe ni msikiti wa maana, ili waumini wapate kuja kumsujudia Mwenyezi Mungu kwa hali ya utulivu na kwa hali ya kupendeza. Na leo alhamdulillah nimefuatana na ndugu yangu Saadi na pamoja na vijana wetu kama mnavyoona hawa ni moja katika kuwapa yani fikra vijana wetu ya kwamba sura watakavyokuishi ni lazima wawafikirie na watu wengine, wasikae tu matauni na kucheza na masimu na mainternet na magemu, bali pia wajue kuna wenzao wengine ambao kwamba wanaishi katika maeneo ya mbali. Ni lazima mandugu zetu kama wale, yani tuishi katika hali moja ya kufanana. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi. Sasa elezea kuhusu mahali pia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmadu wa nusali wa nusali ala rasul karim. Alhamdulillah, ndugu zangu wapendwa wasikilizaji, hii ni kijiji ya Mwambani, kaunti ya Kwale, na huu ni msikiti ambao kwamba unaswaliwa na ndugu waumini. Kwa kusema kweli, hizi sehemu ni sehemu ambazo kwamba huwa zina shida, mpaka usimamizi wa walimu pia unashindikana, yani shida ya maji, shida ya chakula, yani hali kadhalika mpaka vile mnavyoona si tuko katika msikiti, ndani ya msikiti, na ni msikiti wa Mwambani, na tuseme yani maeneo mengi hali zao za kimajengo, yani misikiti iko hali hii ambayo kwamba tunaona huu msikiti wa Mwambani. Kuna sehemu fulani pia kuna hali ngumu zaidi ambazo kwamba sisi zinatufika. Kwa hivyo tunawaomba ndugu zetu ambao kwamba mtaona hizi picha, inshallah yule ambaye kwamba atakuwa na uwezo inshallah aweze kutufadhili na majengo kama haya, yani nyumba ya mwalimu, msikiti na madrasa. Na kama pia kunaweza kupatikana ufadhili kama wa maji, chakula, inshallah sisi tunawaomba inshallah mutupelekee.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na natarajia alhamdulillah ndugu yetu Sheikh Qasim ameeleza zile changamoto ambazo wanazipitia, na kihakika yasikitisha, na lazima sisi ituguse katika mioyo yetu kuweza kuwasaidia ndugu zetu kama hawa. Kila sehemu ambayo tutakuwa twaweza sisi kuchangilia katika jambo la khairi, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, hakuna kitu utatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kisha kiende patupu. Bila shaka Mwenyezi Mungu atakulipa na ujira wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Kama tunavyoona hapa, maskini yasikitisha sana. Katika hizo video mtaona hapa kukinyesha watu hawezi kuswali hapa. Ni sehemu ambayo yavujisha maji, umeshaona, na kama changamoto zingine walizotaja ndugu zetu. Na alhamdulillah katika kuzungumza na ndugu yangu Sheikh Qasim ametueleza kuwa hii sehemu ama hii ardhi ambayo itajengwa huu msikiti ni watu wamejitolea, si ndio? Ni watu ambao alhamdulillah wamejitolea sehemu kama hii bure, wamejitolea fi sabilillah. Kwa hivyo sisi ni lazima, ni wajibu wetu sisi kuwaunga mkono watu kama hawa.
ili jengo kama hili lipatikane na zile changamoto zingine pia tuweze kuwasaidia inshallah. Kwa hiyo tutajitolea kwa hali na mali wote watakaoona inshallah, na kama kwenye video mtaona hali ya hapa mahali vile kulivyo inshallah.
Kwa kweli hamna ya kusema, lakini mtajionea wenyewe, maanake yasikitisha. Sisi kule tunapotokea misikiti ni mingi, lakini watu wenye kuswali hawako. Lakini huku msikiti ulioko ni hii room ambayo tulipo hapa, lakini watu wenye kuswali ni wengi. Sasa tuwaomba wafadhili inshallah watakaojitolea kupate kujengwa msikiti mpana zaidi wenye ninio, wenye hali nzuri inshallah, ambapo hata kukinyesha ama kukitokea jambo lolote, maanake hapa naona hata upepo ulioko hapa mabamba pia anytime yaweza kutoka, na hii yasikitisha sana katika jamii yetu ya Kiislamu. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie watakaojitolea wajitolee, mwenye malipo yako kwa Allah, manake binadamu hatuwezi kuwalipa binadamu wenzetu. Shukran.
Mimi tu naongea kama msimamizi wa hapa, kama mzee wa msikiti. Hali hapa tuna miaka natumai zaidi ya miaka kama 20 hivi. Tumeanzia kuswali kwenye mti kwa sababu ya kutaka kuendeleza dini ya Mwenyezi Mungu, yani dini yetu ya Kiislamu. Sasa basi tumepata mitihani hiyo hiyo, tumejiunga kama Waislamu, tukatafuta miti, tukajenga hili jengo. Jengo hilo hilo likenda mpaka likaanguka, na mabati yenyewe ni kule kuombaomba. Tukakamilisha hili jengo, limeendelea hivyo, limeanguka mpaka saa hizi. Hali ni hii mnayoiona. Tuko na shida kubwa tuseme. Hali hata ukiangalia ndani ya msikiti huu, msikiti kawaida ya sisi Waislamu hatuswali na wanawake. Ila hapa msikiti huu Kadiria ya Mwambani tunaswali na wanawake. Wanawake wanasimama nyuma, sisi wanaume twasimama mbele. Tena hali ya kubofana hautoshi. Ikiwa kama ni siku zile za siku za maskuli, watoto wa shule tunajaa kabisa hapa ndani, wengine wanaswali nje. Kwa hivyo jamani, tunaomba kama jamii ya Kiislamu tuangalilie nani hii hali, hasa kama hali hii hapa kwetu ni hali nyingine ngumu sana. Tuna maisha magumu huku pia. Hali ni kama mnavyoiangalia saa hizi, mabadiliko vile yanakuwa, mvua pia ni za shida. Kwa hivyo tunaomba huu msikiti. Sisi tunaomba msikiti tu, tupate msikiti, tupate na usimamizi, tupate ustadi, na tuwe tunaangaliwa, tunafadhiliwa vizuri. Aidha, wassalamu alaikum.
Na vipi kuhusu masala ya watoto kusoma madrasa?
Madrasa hapa tunajiunga na tuna ustadi ambaye anatoka Kadhiria station huko. Huwa yeye amechukua muda wake akasema mimi nitafundisha kule weekend, mimi nitatenga muda saa nane saa nane mimi nitafika niwafundishe kiasi. Yeye ndio anashikilia hapa ustadi Athumani. Yeye yuko katika msikiti wa station kule Samburu. Sasa akasema kwa sababu yeye kwa amezaliwa huku na ni mwalimu kule, akasema itakuwa si vizuri. Na tulikuwa tukiongea hayo, yeye alikuwa haji hapa, lakini tukasema hii haifai. Sisi Waislamu tumesemekana kwamba ukiwa unayo elimu uitoe. Sasa kwa hivyo itakuwaje ustadi ile ile kuhujiana? Kwa hivyo ustadi huo akachukua hiyo hatua ya kusema basi mimi nitatenga muda kila weekend, yani Jumamosi na Jumapili niwafundisha watoto. Na hata labda leo kuna holiday ataweza kuwa atakuja awafundishe watoto.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.